Bwana, sasa bwana, za ndani kabisa nimekuja nazo hapa. Nasikia kulikuwa napata shika nguo kuchanika.
Wewe wapi huko?
Katika udhamini huu. Miamba miwili ilikuwa inagombania hii nafasi ya kuchukua udhamini wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi ligi miwili.
Miamba miwili.
Benki hizo, benki mbili hizo mwamba kabisa. Moja ndio nafikiri moja ilichukua ligi ya South Africa kule. Ilikuwa inadhamini ligi ya South Africa.
Shabsa.
Pamoja na mwenzio ndugu wote ndugu wao. Kwa anataka kugombania mali sasa, mali ya urithi.
Wewe
Nani akavi hapa ndo? Lakini jioni dakika 60 nasikia NBC kashinda.
ya 90. Dakika ya 90.
Kwa mpunga mwingi sana nasikia, mpunga mwingi sana. Sio kama ule, lakini mpunga mwingi ambao wakufanya sasa.
Ni muhimu kwa sababu wale benefit watakazozipata hawa haziwezi kulingana na wale. Wale wanapata mauzo ya moja kwa moja ya visimbuzi wale.
Kwa sababu wale si mchezo wale sasa hivi jua. Mimi nichopenda sasa hivi jua mkule, unajua katika moja ya madhaifu makubwa ligi yetu ilikuwa ni fedha. Ili fedha tunafanya watu wengi sana tuone michezo ambayo muda mwingine ajabu ajabu katika football. Na ligi yetu kutoipa heshima yake ya ubora, kwa sababu tunaona kama kuna mechi nyingi zilikuwa kama bongo movie vile. Unaona vizuri hata kama ni filamu vile, hata kama anaigiza vile katika mechi. Lakini sasa hivi umpunga umekuja. Sasa umpunga kwanza ukiplus ule wa Azam ile 40 kila mwisho wa mwezi, 4 kila mwisho wa mwezi. Akija tena na mdhamini akitena mshindo wake mwingine hata 30 kila mwisho wa mwezi, 70 hiyo. Plus na viongozi wa kitazao za 20, 90 hiyo. Hivi 90 ukampe biashara kila mwisho wa mwezi, watu wachukue mishahara yao edu.
Ya, tena yani hapo milioni 2 milioni 2.
Mishahara mikubwa na kubwa hapo. Ya kibabe watu wanasafiri vizuri. Mishahara inatoka vizuri kwa wakati. Haya mambo sasa haya ya nani mkate mkate haya yatapungua sababu timu zinakuwa zimeshiba. Alafu baada hapo unakuta kuna zawadi kuanzia wa kwanza mpaka wa nne, nasikia mpaka wa nne nasikia anachoweza kuchukua milioni 200 katika ndio wa nne.
Na mihogo. Ala.
Wa nne mtu ana jamani tunataka top 4. Kwa sababu top 4 imekuwa ina nguvu sasa. Top 4 imekuwa ina nguvu. Mtu anaona sasa na akija tena mdhamini naye wa ligi akitia mshindo mwingine.
Inakuwa top 4 kweli. Mzigo unakuwa
Kwa bingwa anachukua 700 hivi.
Wakubwa lazima walie kwenye hizo mechi.
Bingwa 700, top 4 nasikia mtu anaondoka na milioni 300 hivi. Watauana watu wewe. Alafu acha hizo. Ndio jioni dakika 90. Wamekuwa wanashindia nao.
Sports Arena.